One Day Yes TV Online. Sisi.
Online, you hapa ni Jero Brand. Kwa siku ya leo kama unavyoona tupo katika party ya Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tunapiga mastori na kijana wa nguvu na mtafahamu wote kwa majina. Ikiwa ni mara kwanza katika screen zetu za One Day TV, kama na subscribe, la like na comment. Utakuwa zaidi. Katika siku ya leo tutapiga mastori na vijana wa kweli. Eh bana kaka, mambo vipi?
Kama kao.
Inakuwaje?
Au nyama blaza.
Nyama sana.
Nyama.
Sijui kwa majina unaitwa nani vile?
Ya, mimi naitwa Alimorapa Gangi Macho Matatu OG Brand ya.
Ati
Macho Matatu OG Brand.
Macho Matatu Amorapa Gangi tu Brand.
Macho Matatu Brand. Ya.
Eh bana. Wewe ni brand au sio?
Ya.
Nyama sana. Tunaomba kwa upande wa pili tumfahamu kaka naye kwa majina. Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh tu.
Inakuwaje?
Ashega mwanangu.
Mbona unapoa poa? Tuole shida nipo mazingira ya party.
Sio kupoa maana mazaga yapo.
Mazaga gani yale ambayo unasema yapo?
Ah, kaushia tu maana ni mambo ya chini ya.
Chini. Umesema mazaga yapo ndio maana umepoa.
Ila wengi wanaelewa.
Wengine wanaelewa.
Ya.
Sijui kwa majina tu nani?
Mimi nataka tokose.
Tokos.
Takasa.
Eh bwana, tunapiga mastori na Amorapa Kanga anaitwa majina ni mengi sana mtajua. Eh bwana, bado tunapiga nao mastori. Bwana Amorapa Kanga, tunakuona mazingira kwa Topaz Msaka Brandi GR. Ko wewe ni mojawapo kati ya marafiki zake na Topaz, tufahamu maana tujajua.
Ya, mimi ni blaza. Mimi ni blaza hao na kwa upande mwingine mimi ni rafiki yake kwa sababu mimi hapa nimefika hapa kwenye party, nimefurahi na party kwa sababu mimi kwenye party kama hizi mimi siendage, lakini nimemheshimu dogo ndio maana nimefika kwenye party yake. Ya, elewe hicho kitu.
Wewe ni brother yake.
Ya.
Ah, unaweza kutuambia kama brother yake ya Topaz Msaka Brandi Kadogo, umemsupport naye, umemsupport nini kwa masuala ya sherehe yake?
Mimi bado sijamsupport ila nitamsupport kwa sasa hivi tu kwa sababu wangali wanatengeneza mazingira kutuita kwa sababu hapa wanaita marafiki zake na Topaz, tutamsupport. Kwa sababu mimi nitamsupport kama kiasi cha pesa ajiendeleze na maisha yake wao wawili na mke wake. Unaelewa? Kwa mimi lakini kwa upande mwingine amezingua, ameboa kidogo. Mimi nadhani nikamwambia kwa sababu mimi sifichagi. Ameboa upande mwingine. Ya, elewe hicho kitu.
Ameboa kama upande upi?
Kwa kutumia pombe, kwa sababu mimi kidogo hapa pombe imetuishia hapa. Yaani ameweka pombe zile za kweli tulikuwa tunatumia kaivati moja kubwa. Ila pombe imetuishia chap chap, na kuna zingine pombe hapa wanasema eti wanasubiri wasonga, lakini mimi sielewi hicho kitu, na ndio maana nimetoka nimechukua mfukoni kwangu pesa nikaenda kununua. Lakini kuna wengine watafikiri nimelewa kwenye sherehe yake, lakini hapana. Ndio pale ambapo amezunguka. Lakini hiyo ni changamoto ya sherehe nini, lakini tutazidi tu kumsupport rafiki yetu, hata kwenye linki zake tutagusa, hata sasa hivi tutamsupport ya bro.
Amorapa Gangi, hivi ni wewe ni uko kwenye sekta gani kwa hapa kwa masuala ya sanaa hapa kwetu?
Mimi ni nani? Mimi ni modo.
Lol Modo.
Ya.
Lol Modo unapata hapa au sio? Unapata chupa.
Ya.
Unaweza kupata chupa lini?
Mimi?
Ya.
Ah, miaka sana. Yaani mimi kuzaliwa tu nilikuwa navalisha watu na nilikuwa napata chupa. Ya, ndio hivyo.
Kama nani ambaye ulikuwa unamvisha?
Mimi ni watu wengi sana
Ah, tutajie moja wapo tu ambaye anafahamika hapa kwetu.
hapa kwetu.
Ya.
Ya, hata Nyago nilikuwa namvisha bro.
Nyago ulikuwa unamficha Nyago.
Ya.
Ah, unatisha sana.
Kwa sababu ye mwenyewe anafahamu kama mimi nilianza kuuza kabla yake. Yeye mwenyewe anafahamu hicho kitu. Hata kwenye status yangu anaonaga sema dogo huyu kabisa. Hata kama yeye amepata umaarufu sijui kambi dunia, lakini na mimi nani na maarufu wangu. Kwa sababu na imani kila mtu ana engo yake. Yeah, na imani hicho kitu. Na kuna watu wengine ambao hawajajulikana, mimi nawavisha. Unakuta una jina, unanipigia simu, hata watu wa Marekani huko nawavisha mimi. Unaelewa mwanangu? Yeah, wanaweza kunipigia simu Harmorapa, mimi nataka nifanye kitu nivae, unavaa, nitavaaje kifupi? Mimi nawaambia utavaa hivi, utavaa hivi, utavaa hivi na issue inaenda mwanangu, ina mechi ya.
Ah, Morapa Gangi bado tunapiga naye mastori. Eh bwana, msisahau kusubscribe kama ndo mara kwanza kutembelea katika screen zetu. Msisahau kusubscribe, like na comment, utakuwa zaidi. Bado tunapiga nao mastori. Bado tupo na Morapa Gangi. Eh bwana, Amorapa Gangi, vipi unasema kwamba unafisha hata Marekani? Hatujaelewa unawafishaje kwa mfano?
Mimi kwa wavisha kutoka Marekani ni online. Naweza nikamtumia kodi ya nguo, na isitoshe nina rafiki yangu hapa anatengeneza vichwa vya watu. Mtu wote hata wao kiume anaweza kutengeneza ukatokelezea jamaa yangu hapa anaitwa Tokos. Ya, kwa sababu mimi nina group. Nina group ndio maana nimesema Amorapa Gangi, genge. Yaani genge inaweza kuwa ni genge ya watu watano, watu wawili, watu wangapi? Ni hivyo. Kwa sababu mimi na imani yeye naye yupo kwenye genge yangu, ndio maana anasuka watu. Ijapokuwa kuna watu mpaka mke wa Nyago anamsuka, mke wa Diamond anamfollow bro. Mambo kama hayo. Ya.
Wote anawasuka. Ah, yupo mbali sana. Wale Tokos, tunakuja upande wako.
Bwana Topaz, mambo vipi?
Ah, safi brother.
Naona umepopoa na kati wewe ni unajua masuala ya kusukasuka.
Hamna. Brother, shughuli pevu mwanangu.
Shughuli pevu.
Yeah.
Ukisema shughuli pevu, watazamaji wa One Day Yes TV Online hawajaelewa, unamaanisha nini?
Shughuli pevu inamaanisha hivi, bado ulikuwa kwenye mwanammoja mmoja. Kwa hiyo mimi siwezi nikachukulia kwamba nichangamke kabla hujanioji. Kwa lazima nikae kimya sikiliza maongezo mnaoongea na husiana na nini. Kwa hiyo ndio kama hivyo shughuli pevu, maana unaongea na mtu. Kwa hiyo mtu akiongea na mtu, yani upo busy na mtu. Kwa hiyo lazima jikate kidogo, ukimaliza afu ndo nijirudie kwa mara nyingine, au sio?
Ya, ni kweli. Na tungetaka kujua kidogo, huwaga ni mtu ambaye unawaga unajishughulisha na nini? Kuachana na masuala ya kusuka, unajishughulisha na nini hapa kwetu?
Mimi kusema kweli, mimi nashughulisha maswala haya matatu.
Matatu.
Nipo mambo ya ususi, mimi mtu wa saluni. Cha pili mimi DHL.
DHL.
Ya mambo ya DHL, maana mara nyingi waga sikai humu.
Masuala ya kupost post nini?
Mambo ya kusala kuposti posti.
Ya.
Cha tatu, mimi ni mtu ambaye biashara, maana na biashara fulani. Kwa nikipiga huku napiga huku napiga na huku. Kwa mkopo naingiza, najua naingiza shilingi ngapi, japokuwa siwezi nikakwambia naingiza shilingi ngapi. Unakuwa mambo ndio kama hayo. DHL, saluni, mambo ya biashara, kwa mfano kuuza maplante na saluni ya maplante tu, saluni na saluni ya na duka maplante na uzaga DHL nikisafiri, maana mara nyingi nataka kusafiri safiri sana. Sana mambo ya DHL.
Hivi ambapo unafikia ofisi ya DHL, maana DHL na ofisi nyingi sana hapa Tanzania.
Yeah.
Ofisi kuu ambayo unafikia wewe kwa DHL ni ofisi gani?
Ofisi ambayo na FedEx, kuna FedEx, yani maeneo, maana DHL sio sehemu moja.
Ya, ni kweli.
Unaweza ukaenda hata Kariakoo kaposti, unaweza ukaenda sehemu nyingine huko, au ukaenda yani popote pale kuna DHL. Maana DHL unaweza ukakuta ni mbili au moja. DHL ni nyingi tu. Unaona? Kwa hiyo popote pale unapopostiwa lazima upaite DHL, japokuwa hutajua ni sehemu gani, ni sehemu gani. Mtu akikuelekeza DHL ipo sehemu gani, eh? Unaelekezwa hivyo unaenda. Kwa DHL ipo sehemu nyingi tu. Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Utakuta maeneo ya viwanda vya soda, iko pembeni na viwanda vya soda, kuna DHL. Kwa hiyo DHL ipo maeneo mengi Kariakoo kuna DHL, unakuta na posti mzigo kupeleka kambini DHL, maana inasafirisha kitu. Unaona? Kwa hiyo DHL ni popote pale, hata kambini kuna DHL. Kwa ndo maana yake.
Acha tuame kwa Mrapa Gang. Bana, Mrapa Gang, hivi una kipi gani cha kuambia watu kwenye shughuli ya Topaz Kabrandi Kadogo?
Mimi nasema tu wajitokeze, wakuja wamsupport ndugu yetu huyo hapa. Lakini kuna watu ambao wanafanya kiburi, lakini kiburi sio kizuri. Ya mambo kama hayo.
Kama nani ambaye anafanya kiburi kwa sherehe ya mwenzake?
Kwa sababu mimi nikiamini kuna watu hapa kweli nikiwataja inaweza ikaleta sijui vita na mimi. Lakini kuna watu ambao wamenifuata sijui wanataka kiki na mimi kwa sababu mimi, na ndio maana sana nikwambia hivi, mimi sitaki kuja kwenye shughuli kama hizi kwa sababu mimi nikifika wanataka kuona kama sijui kama ni nani wamefika, kama ni rais wanataka waone kama ni Rais Magufuli amefika. Kwa sababu mimi nikifika popote pale lazima watu wote wastuke bro. Unaona? Hata dada zao ambao wako hapa lazima wastuke. Hata wanaume nimewastua hapa, kina Majube, kina sijui wa Mr. D, wote nimewastua bro. Na ndio maana hapo mpaka sasa hivi nimewastua blaza. Na ndio maana sasa hivi nataka niangalie ni msapoti dogo niende zangu nyumbani. Mambo kama hayo.
Umewastua kama kiaje? Maana unasema kwamba kuwastua. Umeingia kwa staili gani mpaka wafikia kuwastua wenzio?
Kwa sababu unajua bro, nikwambie kitu kifupi, ustaa ni kazi sana. Ustaa ni kazi kwa sababu mtu akishajua ana jina yake na yeye ni star, lazima kuwe maneno chapchapu yawe yanatokea tokea nini nini nini, lakini ndio hivyo blaza.
Basi tunataka kusikia kitu kutoka kwako, neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes TV Online. Neno la mwisho.
Ya mimi nazidi tu wazidi kujitokeza, wa like na kucomment na kushare. Naweza nikwambia, lakini kifupi tu naweza nikawaambia wale watu ambao wanataka bifu na nini, bifu na mimi, wawe na heshima tu kifupi. Yeah.
Bwana, tuome panda pele. Bwana kaka, neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes TV Online. Neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes TV Online.
Ha? Watazamaji.
Ya, neno la mwisho kwao.
Ila watazamaji kwenye hii TV wazidi kuangalia mahojiano ambayo yanaendelea kwenye mambo ambayo yanaendelea kwenye hii TV, na wazidi kushirikiana, kucomment na kulike na kusubscribe ili wazidi kupata mambo mengi.
Ya, One Day Yes. Ya.
Dogo.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero Brandi. Ikiwa ni mara ya kwanza katika screen zetu, fanya kama na subscribe na like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Bwana, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.